Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewataka viongozi wa dini kutumia nyumba za ibada kuwakumbusha waumini wao ambao ni viongozi na wafuasi wa vyama vya kisiasa kuhubiri amani, umoja na mshikamano wa nchi.
Wito huo ameutoa katika mkutano na viongozi wa madhehebu ya dini, taasisi mbalimbali pamoja na wakuu wa wilaya zinazounda mkoa wa Dodoma. Amesema kutamkiana lugha za fedheha sio utamaduni wa Kitanzania na ni kosa kisheria, hivyo uhuru wa vyama vya siasa usitumike kudhalilisha chama au mtu yeyote.
Sasa na nyie niendelee kuwaomba, kwa sababu kweli mmesema hawa waumini kutoka kwenu wana vyama vyote mbalimbali, tusaidieni kuwaelimisha. Uhuru wa vyama katika nchi yetu unazo sheria zake, unazo taratibu zake zinazotuongoza. Zile taratibu ziko nyingine za kawaida tu, haziruhusu mtu kutukana kwenye mkutano. Sasa mtu akitukana akichukuliwa hatua atasema nimeonewa, lakini taratibu zile zipo. Wewe sema mambo ya chama chako, jenga hoja zako, eleza mipango yako, wananchi wakuelewe. Lakini usianze kutoa matusi kwa viongozi, matusi kwa wapi, hiyo sio utaratibu. Kwa sababu kutukana kwanza kwa sheria za nchi yetu, hata ukitukana tu, hata kama uko jukwaani au sio mwanasiasa, ni kosa la kisheria kabisa. Kwa hiyo hayo mambo tuyatolee elimu.
Katibu tawala wa mkoa wa Dodoma Fatuma Mganga amewasihi viongozi wa dini kuendelea kuhubiri maadili mema ndani ya jamii.
Tunaona makao makuu ya nchi ndio kama mlango wa nchi. Sasa kama mlango wa nchi, basi viongozi wa dini tunalo jukumu la kubeba huo mlango wa nchi, hatimaye hizo baraka zinazohitajika katika hiyo nchi basi tukazipate. Kwa hiyo viongozi wa dini tunao majukumu mengi katika jamii, lakini jukumu mojawapo ni jukumu la kuhakikisha kwamba tunachochea kutenda haki katika jamii. Tunachocheaje? Nyie ndio viongozi wa dini ambao mnafahamu kwamba jamii ikiwa katika maadili mema, jamii ikijitambua na kila mmoja akawajibika katika nafasi yake, basi haki inaenda kupatikana katika jamii zetu. Lakini vile vile tunalo jukumu kubwa la kurudisha maadili katika jamii.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sostenes Kibwengo amesema viongozi wa dini wanayo nafasi ya kushiriki kutokomeza vitendo vya rushwa katika maeneo yao.
Lazima tupate uungwaji mkono wa jamii katika kuzuia rushwa. Na wengine wamefikia hatua ambayo mtu ambaye anashughulika na vita dhidi ya rushwa wanamuona kwamba ni adui. Naamini viongozi wa dini sio sehemu ya tatizo hili. Kila wakati nyie mnapokuwa mnahubiri, mnapoongea na waumini na waamini, naamini chochote ambacho mnakiongea kinawapelekea wawe na roho ambazo ni nzuri, wafate matakwa ya Mungu.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa dini, Shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajabu ameipongeza serikali kuruhusu mikutano ya hadhara, huku akiahidi viongozi wa dini watashiriki kuhubiri amani, umoja na mshikamano.
Daktari Samia Hassan Suluhu kwa namna alivyoweza kuruhusu kwamba mikutano iendelee, lakini iendelee kwa kuwa na kulinda mipaka. Niseme tu tunampongeza sana kwa weledi mkubwa aliokuwa nao, lakini na demokrasia kubwa, kwa sababu maana ya demokrasia ni uhuru wa kujieleza pasi na kuvuka mipaka.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alikutana na viongozi wa vyama vya siasa ili kupeana mikakati ya kuendesha mikutano ya siasa kwa amani na utulivu. Kutoka Dodoma, Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.